O Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina yangu naitwa Naomi Boniface, nimeokoka na mpenda Yesu na Yesu ni Bwana, ni mwinjilisti. Mahali ulipo tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, asante kwa Roho Mtakatifu, asante Yesu Kristo, asante Mungu wa mbinguni. Mahali ulipo Bwana, shuka katikati ya roho zetu. Zaidi ya yote tunahitaji Bwana mfalme wa amani, tutumie sisi sote Bwana, tunahitaji mkono wako Bwana, agusa kwa watoto wako, wanandoa, kwa wakulima, kwa wafugaji, wafanyabiashara, wafanyakazi wa serikalini. Baba, tunahitaji tukakuone Baba wanapokuwa kwenye vyombo vyenye moto, wanapokuwa kwenye shughuli zao za kila siku, maana ulisema nitaibariki kazi ya mikono yao. Bwana, wabariki watoto wako, wainue na kuwapandisha katika jina la Yesu. Uwabariki watumishi wa Mungu Baba wanaohubiri utakatifu katika jina la Yesu, bali warehemu na kuwasamehe wale wasiofuata sheria yako na neno lako. Zaidi ya yote watoe wale waliozama katika kwenye mafuta na maji. Bwana Yesu, asante kwa kuwa wewe unasikia nasi tunajua wewe ni Bwana unakwenda kutengeneza njia. Mapepo yashindwe, kazi ya kuzimu zishindwe, wachawi na waganga wa kienyeji washindwe na kulegea katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba na kuamini, amen. Kichwa cha somo kinaitwa Tazama wewe utasa lakini utachukua mimba utazaa. Tazama wewe utasa. Tazama wewe ni tasa, hauzai, lakini utachukua mimba utazaa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ukimtumikia, hata kama ikafika mahali wanadamu wakasema wewe sio wa kuzaa, umezeeka. Tunajifunza hata kwa baba yetu ambaye Ibrahim, baba wa imani, alitarajia kupata mtoto wakati wa ujana, lakini akapata nyakati za uzeeni pamoja na mke wake Sara, lakini hakumwacha Sara, lakini hakumtenga Sara, lakini hakumwona kwamba Sara si kitu, lakini moja kwa moja aliendelea kumpenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu, wala hakunungunika. Lakini hata leo mimi na wewe tunajifunza kwamba leo watu wa Mungu tunakosa uvumilivu kama wa Ibrahim na wengine kabisa huko kwenye Biblia walivumilia, walikutana na mapito makubwa. Hata ukisikiliza, yani unasoma mpaka unahisi kama kwamba umelipata wewe lile jaribu, lakini walipambana. Kikubwa tupambanie ushindi. Jina la Yesu tunapeperusha kama bendera. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tusome Biblia zetu. Waamuzi, kitabu cha Waamuzi sura ile ya 13 mstari wa 3 wa 2 mpaka wa 7. Tutasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Palikuwa na mtu mmoja wa Sora wa jamaa ya Wadani, jina lake akiitwa Manoa, na mkewe alikuwa tasa, hakuzaa watoto. Malaika wa Bwana wakamtokea yule mwanamke wakamwambia, tazama wewe u tasa, huzai, lakini utachukua mimba nawe utazaa mtoto mwanaume. Basi sasa jihadhari na kuomba, usinywe divai wala kileo, wala usile kitu kilicho najisi, kwani tazama utachukua mimba nawe utamzaa mtoto mwanaume. Na wembe usimpite juu ya kichwa chake. Tazama mtoto huyo atakuwa mnaziri wa Mungu tangu tumboni, naye ataanza kuwaokoa Israeli na mikono ya Wafilisti. Ndipo yule mwanamke akaenda Akamwambia mume wake akisema, mtu wa Mungu alinijia na uso wake ulikuwa kama uso wa malaika na wa malaika wa Mungu wa kutisha sana, nami nilimsikiliza. Sikumuuliza ametokea wapi, wala hakuniambia jina lake. Mstari wa 7, lakini aliniambia, tazama, utachukua mimba nawe utamzaa mtoto mwanaume. Basi sasa usinywe divai wala kileo wala usile kitu kilicho najisi, maana mtoto huyo atakuwa mnaziri wa Mungu tangu tumboni hata siku ya kufa kwake. Ndipo huyo, mstari wa 8, ndipo huyo Manoa akamwomba Bwana akasema, E Bwana, nakuomba yule mtu wa Mungu uliyemtuma aje kwangu mara ya pili, atufundishe hayo yatupasayo kumfanyia huyo mtoto atakayezaliwa. Nakomea hapo. Ndugu zangu, watu wa Mungu, mpendwa katika Bwana, yawezekana umelia muda mrefu hujapata mtoto, umenung'unika, unaona kwamba ndani ya familia mahali ulipoolewa, mama mkwe anaongea, shemeji wanaongea, mawifi wanaongea. Ngoja nikwambie majibu yako mama yangu, majibu yako dada yangu, wanaokusimanga ya kuwa huzai. Tazama hapa ndani ya Biblia, watu walishukiwa na malaika wakaleta majibu. Ngoja nikwambie, endelea kutumika mtu wa Mungu. Hao ni wanadamu tu, hawana mbingu ya kukupeleka. Wasikutoe kwenye uwepo wa Mungu na kukunenea maneno mabaya, kwa sababu tu wameona kwamba hiyo nyumba haina mtoto, imekuwa masimango. Wamechukua maneno mazito wamempelekea mume wako, hata mume wako amechukia, hata leo mke naye anachukia. Lawama zinakuja kwa mke, mke anasema mwanaume hana nguvu, huyu naye anasema wewe huna kizazi. Ngoja nikwambie, mahali ulipo, ujumbe huu unausikia, naomba utulie kwenye ndoa yako. Tulia, mng'ang'anie Mungu. Mungu ataleta majibu, tena atakupa mtoto ambaye ni mtumishi wa Mungu, ambaye atatikisa mataifa yote, atazunguka, atakuwa wa ajabu. Vipawa viko vya kila namna. Anaweza akatoka mtoto ni mwimbaji wa nyimbo za kusifu na kuabudu, ni mnyenyekevu, sijawahi kupata kuona. Kikubwa mama, tulia ndani ya Yesu. Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaokoa. Majibu yako tayari sasa, majibu yamekaribia mama, majibu yamekaribia dada. Yawezekana wanakukatisha tamaa, wakisema wewe sio wa kuolewa, wakisema wewe sio wa kufanikiwa, wakisema wewe sio wa kuzaa. Ngoja nikutie moyo ndugu yangu, angalia huko msalabani, nani aliyejitoa mwingine? Hakuna mzazi aliyekwisha kujitoa, hakuna bibi aliyekwisha kujitoa. Yuko Yesu Mnazareti ambaye alisulubiwa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Kikubwa ni kutubu dhambi, kumaanisha kuacha. Hawa watu waliambiwa, aliambiwa huyu mwanamke, usile kitu chochote ambacho ni najisi, usinywe kitu kileo. Ngoja tuone hapo. Usinywe divai wala kileo. Yaani asichanganye kati ya hasi na chanya, asichanganye kati ya nuru na giza. Maana mtoto huyu atakayezaliwa sio cha pombe, sio mzinzi, sio mwasherati, sio mwongo, sio msengenyaji, sio kahaba. Yule mtoto atakayezaliwa ni mtoto mwenye nguvu ya kuokoa wana wa Israeli, kuwatoa mikononi mwa Wafilisti. Bwana Yesu asifiwe sana. Umenungunika sana, Umelia ya kutosha. Leo ni mwisho wa majibu yako sasa. Leo ni mwisho wa kilio chako sasa. Yesu akapite ndani ya moyo wako. Yesu akapita atengeneze sasa. Yesu akapenye katikati ya nafsi yako, atengeneze njia isiyokuwa ya kawaida, atengeneze kwa jina la Yesu. Akukamate mahali ulipo, ukapokee mtoto kwa jina la Yesu, ukapokee ndoa kwa jina la Yesu, ukapokee biashara kwa jina la Yesu, ukapokee kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kikubwa ni kwamba usichanganye sasa. Unaona huyu mwanamke, malaika aliyetumwa aliambiwa mwambie asinywe divai wala kileo wala kula chakula kilicho najisi, maana anajua akinywa hiyo divai tu, akanywa hiyo kileo chake, hiyo pombe, ndipo hapo atakapoharibu mipango yote. Na wewe yawezekana majibu yanataka kuja, lakini kuna dhambi ambayo umeing'ang'ania. Umekwenda kwa waganga, umekwenda kwa mitume na manabii, umepigwa mafuta na maji, umepigwa keki za upako, umepigwa pilau za upako, umekwenda kwa waganga hao, wamekupiga chale, wamekunywesha madawa ya kichawi. Ngoja nikwambie, toka kwa waganga, toka kwenye uchawi, mng'ang'anie Mungu, mng'ang'anie Yesu, mng'ang'anie Mnazareti, mwangalie Yesu Mnazareti tu. Toka huko, majibu yanakuja leo. Toka, majibu leo yanakuja, utapokea kwa jina la Yesu. Ukiwa na imani utapokea leo. Umelia muda mrefu, umenungunika muda mrefu, umetengwa muda mrefu, umefukuzwa, umekuwa mtu huna mwelekeo kila unapokwenda, umelala sehemu ambako haifai. Sasa leo ni mwisho wa kilio chako, ni mwisho wa machozi yako, ni mwisho wa mambo yote leo. Mungu anakwenda kusema na wewe leo. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia malaika huyo, mtoto atakayezaliwa ni mtu mkubwa. Na wewe mama unaisikia, na wewe baba unaisikia, wamekuita huna nguvu za kiume, wamekuita huna nguvu za kike, wamesema huwezi chochote. Ngoja nikwambie, Yesu yu karibu kuja sasa. Yesu leo analeta majibu. Malaika wanaleta kwako, kama walileta kwa mwanamke huyu, na kwako pia mama, na kwako pia baba. Umefukuzwa kazi, unafukuzwa na ndugu, huna mahali pa kukimbilia. Leo ni siku ya kupokea majibu yako. Leo ni siku ya kubeba mimba sasa na kuzaa mtoto yule ambaye atatikisa, ambaye ataokoa wana wa Israeli, ambaye atajitoa maisha yake kuhubiri Injili pasipo kuangalia yuko mahali gani na anafanya nini. Toka kwa waganga, toka kwa wachawi, toka upokee, toka kwenye pombe, toka kwenye sigara, toka kwenye uzinzi, toka kwenye uasherati, kwa sababu umekatishwa tamaa na wanadamu kwa maneno yao yamekutia unajisi. Umeona bora uendelee kunywa pombe kwa sababu hujapata mtoto. Umeona bora uendelee kufanya uzinzi kwa sababu umefukuzwa kazi, hasira imeishia kwenye uzinzi. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, bado Mungu hajakusahau. Mungu anakukumbuka, Mungu anakutafuta, anataka uelekee kwake, anataka uangalie au ufuate njia yake. Toka mahali huko sasa, toka kwenye pombe sasa, toka kwenye sigara sasa, tafute Yesu leo. Anakwenda kukupa majibu, anakutoa kwenye pombe leo, anakutoa kwenye bangi leo, anakutoa kwenye dhambi ambayo unaiona iko sugu, imeota, imeota kama jiwe, limekuwa kubwa. Ngoja nikwambie, Mungu akiitazama hiyo dhambi anaiona kama sisimizi. Kikubwa ni kwamba achana na michanganyo tu. Huyu mwanamke aliambiwa, maana yake akinywa divai, akanywa hicho kilewa, Mungu, nguvu ya Mungu inaondoka. Lakini Mungu akamwambia usile kilicho najisi, sile kabisa, chenye dhambi usikiguse, hata kama watakutenga kwa sababu hujapata watoto. Kumbuka Ibrahim na mkewe Sara walipokea nyakati za uzee kabisa, ambapo anaitwa bibi kikongwe, ndipo anaingia reba, anasukuma, anampata mtoto ambaye ni wa ajabu sana, Isaka. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia Hana hakuwa na mtoto, lakini akampokea mtoto Samueli. Akaweka mnaziri. Ona huyu naye mwanamke huyu, Mungu malaika akasema, maana huyu atakuwa ni mtoto wa mnaziri, yani ametolewa naziri.
Watu wamelia wakisema, Baba, siku ukinipa mtoto, heshima yangu Bwana nitatumika isiyokuwa ya kawaida. Maana ona nilivyokuwa takataka ndani ya familia hii, wananiona mimi si kitu, sina mdomo wa kuongea, sina sauti yoyote. Nikikaa kwenye sebule, mama mkwe anakuja na jiwe, anasema nataka wajukuu. Nikikaa chumbani, nakuja ninatolewa shuka, ninatupwa nje, kwa sababu visa na mkasa ni mtoto huyu. Akaweka nadhiri akasema, Bwana, ukinipa huyu mtoto, hakika wewe ni Bwana. Ndipo atakapojua adui zangu kwamba Yesu yupo, Yesu anaweza, Yesu anabariki, Yesu anaokoa, Yesu anainua. Maana Yesu wetu sio wa wachawi, sio wa waganga, sio wa washirikina, kwamba tutaenda kufanya uchawi, tutakwenda kuogea makaburini. Yesu hafanani na hayo. Sisi Yesu wetu ni Yesu aliye hai, si Yesu wa wafu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtoto alikuwa wa mnaziri kabisa. Ndugu zangu, umelia muda mrefu, umeteseka muda mrefu, majibu yako ni leo. Leo ni siku ya kupokea majibu yako. Maswali uliyojiuliza muda mrefu kwamba kati ya watu wote Baba, mimi umenisahau. Ngoja nikwambie, Mungu hajakusahau. Mungu hajakusahau dada. Kila alichoahidi atakitenda tu. Kila alichokwambia nitatenda atatenda tu. Hata kama utaona kwamba wewe kwa akili za kibinadamu kwamba mbona siku zinaenda, sipokee kila ambacho kimeahidiwa, atatenda tu. Sio na haraka. Anajua, anafahamu kilio chako, machozi yako ya haki leo yanakwenda kufutwa kwa damu ya Yesu. Leo yanakwenda kupatikana majibu yaliyo thabiti. Kikubwa ni kutubu dhambi, kumaanisha kuacha tu. Acha, okoka, ifate njia ile nyembamba yako majibu sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hajakusahau, hajakusahau kile alichoahidi, bado hajakutendea. Mungu hajakusahau mama, hajakusahau kile alichoahidi, bado hajakutendea. Alisema atakupa watoto, yeye atakutendea. Oh, hajakusahau, hajakusahau kile alichoahidi, yeye atakutendea. Mungu hajakusahau dada, kusahau yeye alichoahidi, yeye atakutendea. Alisema atakupa ndoa, yeye atakutendea. Alisema atakupa mke, yeye atakutendea. Alisema atakupa kazi, yeye atakutendea. Alisema atakupa nyumba, yeye atakutendea. Mungu hajakusahau mama, hajakusahau kile alichoahidi, yeye atakutendea. Mungu hajakusahau baba, kusahau kile alichoahidi, yeye atakutendea. Mungu hajakusahau, hajakusahau, yeye hajakusahau, yeye atakutendea. Mungu hajakusahau baba, hajakusahau, yeye hajakusahau, kweli atakutendea. Sema atakutendea, baba atakutendea, sema atakutendea, mama atakutendea. Mungu hajakusahau, hajakusahau kile alichoahidi, bado hajakutendea. Mungu hajakusahau, hajakusahau yeye alichoahidi, yeye atakutendea. Sema atakupa mke, yeye atakutendea. Sema atakupa uzima, yeye atakutendea. Sema atakupa watoto, yeye atakutendea. Sema atakupa amani, yeye atakutendea. Mungu hajakusahau dada, kusahau kile alichoahidi, yeye atakutendea. Ndugu zangu, share huu ujumbe, Sambaza neno la Mungu, tufanye kazi ya Mungu. Yesu yu karibu kuja. Asanteni sana na Mungu wa mbinguni awabariki. Share, bonyeza kengele nyekundu. Jina la Bwana litukuzwe. Baba, asante kwa kuwa watoto wako watakwenda kupokea yale ambayo ulikuwa umeahidi. Wape wake, wape nyumba, wape maisha mazuri. Baba, wabariki ili waone kwamba wewe ni Mungu kweli ambaye ushindwi. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.